Itaisha, tuone kama miaka 5 itaisha ya hiyo ndoa, tuone kama hiyo miaka 3 ya raha, tuone, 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 tuone. Sasa wanaendelea kuona inaisha tu, kwa sababu pia tuna inasemaje hapo? Na kumwomba Mungu na kumcha Bwana na kumwabudu Mungu daima.
Daima.
Malizia hapo.
Akaona katika maono waziwazi
Ndio maana hamuoni hata maono, mnaona tu mnakimbizwa na bibi na bibi na babu, ila maono ya Mungu wa kweli, Mungu hatembeleagi wazembe. Akaona maono wasiwasi, tena mchana, sio mpaka umelala.
Kama saa 9
Kama saa 9 hivi ya mchana, malaika wa Mungu akamjia na kumwambia Kornelio.
ya mchana, malaika wa Mungu akamwijia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana,
Akamtazama mpaka akaogopa.
akaogopa, akasema, kuna nini Bwana?
Alisemaje? Kuna nini Bwana?
Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Wewe Mungu atakumbuka nini? Sadaka huwa inakumbusha Mungu. Hiyo hujaiandika, maana akili zako zimelala, hujuagi si kama hata wengine shuleni mlikuwa mnajua kusummarize mambo. Yaani lazima ujifunze kunoti vitu vya msingi.
Simoni aitwaye Petro, yeye ni mgeni wa mtu mmoja,
Ukamwite Simoni, jina lake Petro, tena yuko tu mahali ugenini.
jina lake Simoni,
Yaani tena kina Simoni walikuwa wametembeleana.
mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani.
Iko kando kando ya ziwa hiyo.
Atakuambia ya kupasayo kutenda.
Atakuambia ya kupasayo kutenda.
Kutenda.
Hata uishie hapo. Yeye alikuwa ni